Wa Cheni TV kwenye kipindi cha ujasiliamali kwamba hata mimi naweza. Leo tumekwenda kutembelea ofisi au sehemu ambayo anajishughulisha kijana Amon. Tutaweza kuona vitu vingi, nafikiri umeweza kuona njia jinsi ilivyo, kuangalia kwamba shughuli zake afanyie kwenye magorofa, kuangalia shughuli zake afanyie sehemu ambayo labda kutakuwa na movement za watu wengi sana, lakini aliamua kujiweka huku, na pia tutamuuliza kwa nini aliamua kujiweka huku. Nafikiri mmeona misukosuko ambayo tumeipata njiani tangu tumeanza kuitafuta njia ya kwenda kumuona mpaka tulivyoonana naye, mpaka gari yetu ilivyokuwa imenasa, na sasa tumefika katika eneo ambalo yeye anasema ndio shughuli zake anapofanyia hapa. Tunaenda kuona kiwanda ambacho amekianzisha Bwana Amon, na tuko naye hapa Bwana Amon. Tunaendelea basi kuwa na sisi, tunaenda kujionea na pia tutapata mambo mengi, maswali mengi, vitu vingi tutakwenda kuzungumza naye katika siku ya leo. Basi tumefika maeneo ya kiwanda. Na mpenzi mtazamaji wa Cheni TV, na kwa jina naitwa Mahsen Awadh, wengi wanapenda kuniita Cheni. Eneo ambalo nimekuja kulitembelea, na kuna milio nafikiri mnaisikia ya cherehani, zinafanya kazi. Sasa ni vizuri tukaingia eneo hili na kujua ni eneo la kina nani na wanafanya nini katika eneo hili. Ungana nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi cha Hata Wewe Unaweza au Hata Mimi Naweza. Ni kipindi kizuri kabisa cha wewe kijana kukuinua, kipindi kizuri kabisa kijana cha wewe kujifunza. Lengo letu kuu ni wewe kijana ambao unatazama Cheni TV ujifunze mengi. Kwa nini unakosa ajira? Kwa nini unalalamika ajira hakuna, wakati kumbe unaweza kabisa, tena unaweza sana kusonga mbele katika maisha yako. Usitegemee sana ajira, jiajiri mwenyewe. Ujasiriamali ndio kila kitu. Karibu sana wapenzi watazamaji wa Cheni TV, hapo tuko kwenye kiwanda cha Mr. Amon, na ni wakati mzuri wa kuweza kuona wataalamu wetu wako hapa, wamezunguka kweli kweli na kazi inaendelea, na vitu ambavyo wanashughulika navyo zaidi nafikiri ni haya hapa, na yanatengenezwa kiustadi mkubwa kweli kweli. Yanatengenezwa. Naomba hebu toa ili moja tuone. Ili imefanyia repair au mmetengeneza nyinyi?
Tunatengeneza kila kitu kilichoko hapa, tunakitengeneza sisi.
Eti kwamba
Kila kitu kilichoko hapa ndani tunakitengeneza sisi. Upande wa mabegi ndio kazi yetu tunayoifanya hapa ndani. Kwa hiyo begi zinazoonekana zote hapa ndani, kuna begi za picha hizi ambazo tunawekea watoto. Kwa mfano baada ya kumwekea begi, kwa mfano mabegi mengi unakuta labda lina katuni ya Spider-Man. Sasa tunachokifanya, tuna begi kama hili hapa, tuna mtoto, tunapiga picha ya mtoto mwenye begi sasa.
ndio.
Ambapo ndio kama kwa mfano tunaona begi kama hili na picha inaitwa Samiri.
Ndio. Ndio.
Samiri ndio picha yake na jina lake hili hapa, na nyuma tunamwekea katuni ambayo sasa hii inamfanya anakuwa kidogo tofauti na mabegi yale ambayo yamezoeleka ya kawaida, kwamba unakuta begi labda lina katuni peke yake, lakini sasa hii begi ana picha yake na jina lake, ambapo sasa linamfanya mtoto kwanza analipenda kulibeba hili begi.
Ndio.
Kitu kingine linamfanya anakuwa hata sehemu anapokuwa sehemu yote inatambulika kwamba begi ni la mtoto gani, kwa sababu ukiangalia kwa mfano kama sasa hivi kuna changamoto nyingi za mabegi kufanana fanana, kwa hiyo na kuibiwa.
Na kuibiwa.
Kwa hiyo sasa akishakuwa na begi la hivi la mtindo huu linamfanya yani kwake yeye anatambulika alipo na linakuwa ni la kwake. Kwa hiyo yani vitu, kuna faida nyingi nyingi na tutaendelea kuziona wakati tunapoendelea kwenye kipindi hapa.
Asante sana. Basi mpenzi mtazamaji wa kwamba hata wewe unaweza, basi leo kama nilivyosema tuko kiwanda cha mabegi, lakini pia nimeambiwa wanatengeneza pia mpaka viatu. Map, wanaitwa Map Group, ndio jina lao, wanaopatikana hapa Mbezi. Basi tutapata muda mzuri wa kuongea nao kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mwanzo mpaka mwisho, na tutajua chanzo mpaka hapa alipofikia. Na kama mnavyoona bado tuna mafundi wanaendelea kuunda baadhi ya mabegi, yako katika hatua nzuri kabisa ambayo ipo hapo, yanatengenezwa, yanaundwa na wataalamu. Basi leo tutajionea mambo mengi. Endelea kufuatilia Cheni TV. Tutaona mambo mengi, endelea kufuatilia Cheni TV na muda si mrefu tutafanya mahojiano rasmi sasa. Naam, mpenzi mtazamaji wa Cheni TV, kwenye kipindi chako cha ujasiliamali ambacho tunasema hata wewe unaweza au hata mimi naweza. Ni wakati wako wa kujifunza, ni wakati wako wa kusema hata mimi naweza. Ni baada tu ya kipindi, nataka kila kijana alipokuwa anaangalia aseme hata mimi naweza. Basi tupate kufahamu, tumetembelea kwenye kiwanda ambacho kiko Mbezi ya Kimara. Kwa hiyo tumsikilize mmoja wa wajasiriamali ambao na yeye na siku moja aliwahi kusema kwamba hata mimi nitaweza. Tusikilize kwanza anaitwa nani na mambo mengine yatafuata. Karibu sana. Tupe jina lako.
Kwa jina anaitwa Amoni Philemon.
Amoni Philemon, ni mwenyeji wa wapi wewe?
Ni mwenyeji wa mkoa wa Kagera, Bukoba mjini pale.
Okay. Kwa sasa una umri gani?
Sasa hivi na miaka 26. Ndio.
Kama mnavyomsikia ni mwenyeji wa Kagera, ni ana umri wa miaka 26. Sasa labda nimuulize tu swali. Swali ambalo naenda kukuuliza, wewe ni nani? Yaani mtu anapokuuliza wewe ni nani, mbali na kwamba umeshajitambulisha, nataka yani unapozungumziwa kwamba wewe ni nani, unaweza kujibu kama vipi?
Mimi ni kijana mjasiriamali ambaye nimeamua kujiajiri kupitia kazi ninayofanya ya uzalishaji wa mabegi na kuweza kusaidia jamii yangu na kusaidia taifa langu.
Labda ungetueleza historia kifupi. Kitu gani ambacho kimekushawishi mpaka ukaamua kuwa mjasiriamali? Maana biashara ziko nyingi. Kuna kuvua samaki kule ziwa Victoria, kuna vitu vingi vya kufanya. Kwani uliamua kuwa mjasiriamali? Yaani kitu gani ambacho kilikukumba? Hebu historia kifupi mpaka ukaamua kuingia kwenye ujasiriamali.
Kwa ufupi, kilichonifanya mpaka nikaingia kwenye ujasiriamali, kwanza kipindi labda naomba nirudi nyuma kidogo, kipindi nasoma primary nilivyokuwa darasa la 3 nilikuja nikapata bahati, mzazi wangu akaniambia ukijitahidi, kwa sababu nilikuwa nakuwa 13 au 15, akaniambiaje ukijitahidi ukawa wa 7 nitakununulia begi ambalo utakuwa unatumia kwa ajili ya kuwekea madaftari yako na vifaa vyako. Kwa sababu bahati mbaya au tuseme bahati nzuri, mimi sijakaa na wazazi toka na miaka 5. Kwa hiyo baada ya pale mimi nilikuwa nakaa kwa shangazi yangu. Kwa hiyo hata hilo begi alivyonunulia nilikuwa kwa shangazi yangu, sio kwamba nilikuwa kwa wazazi. Kwa hiyo ile begi alivyo kweli, baada ya kupewa ile ahadi mimi niliingia na mimi ikanikaa kichwani, nikajitahidi kadri ya uwezo wangu. Mtihani ulivyokuja mwezi wa 6 nikawa nimekuwa mtu wa 4. Baada ya kuwa mtu wa 4, ile begi kweli nilipewa kama nilivyokuwa nimeahidiwa na mzazi wangu. Kweli ile begi nilitumiwa, nilipata. Na lile begi sasa baada ya kufungua mwezi wa 6 ambao ni mwezi wa 7 sasa, lile begi alikuwa tena la kwangu, lilikuwa ni la wanafunzi wenzangu, likawa ni la wanafunzi wote. Lile begi kwa sababu ukiangalia mimi napenda mpira na mpaka mwaka 2015 nilikuwa nacheza mpira. Kwa hiyo lile begi kilikuwa kifika kipindi cha kwenda mapumziko au tukiwa tunatoka nyumbani, kipindi kile niko darasa la 3 naenda shuleni, unakuta wale watoto wenzangu wote ambao nacheza nao wote tulikuwa tunatumia lile begi lile kuweka sehemu yao, kwa sababu ukiangalia wanafunzi wenzangu wale watoto wote walikuwa wazazi wao na uwezo wa kununua yale mabegi. Kwa hiyo lile begi mimi linifanya kuna kitu linijengea, nikaa najiuliza hivi hawa watoto kwa nini hili begi linaonekana ni special sana kwa watoto wenzangu baada ya mimi kulipata. Kwa hiyo ile fikra ilinikaa kichwani, nikaendelea kukua nayo na kuwa nayo na kuwa nayo. Nilikuwa na maswali najiuliza mengi, kwani haya mabegi yanatoka wapi? Lakini baada ya Mungu kusaidia nikafika form 1 pale nikaanza sasa kujitambua, nikajua kumbe mabegi kumbe yanatengenezwa, yanazalishwa kutoka fulani. Kwa hiyo kuanzia pale mimi yani ikanibaki sasa, nikabaki ni ndoto yangu kwamba iwe isiwe lazima na mimi nitajitahidi mwisho wa siku nije nisaidie watoto, kwa sababu naamini mpaka, kwa sababu nilibaki na ile nikajua kwamba kama mimi nilikuwa napata tabu hivi na wenzangu kupata hili begi, wanakuta watoto wanaenda shuleni na mifuko ya plastiki, mifuko nini, ina maana hata bado kuna watoto wengine ambao kijijini ambao watakuja kupata shida kama hii. Kwa hiyo baada ya pale mimi nikabaki nayo moyoni, nikasema ipo siku na mimi nataka nje nitengeneze haya mabegi sasa yaweze kusaidia Watanzania wenzangu, baada ya kutambua kwamba mabegi yanatengenezwa lakini hayatengenezwi hapa nchini kwetu, yanatengenezwa kutoka nchi za wenzetu huko, kutoka mataifa mbalimbali. Kwa hiyo ndo hivyo kuja kutokea mpaka mimi kuja kuanza kutengeneza haya mabegi.